Kwanza kuja hapa na Bwana ananipatia neno. Msaidie mama akuje kama ataweza. Kama ataweza. Ministry yako inaenda kuinuka. Kuna breakthrough unaenda kupata. Kuna breakthrough inaenda kuwepo. Hatujawahi kaa na huyu pastor. Lakini pastor anasema at the moment huwa ananifuatilia kwa Facebook, kwani testify nini?
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Nasikia kunyenyekea sana, nasikia kunyenyekea sana. Nimetoka Mariakani, nilikuwa natamani kufika hapa. Na nilianza kumfuatilia mtumishi wa Mungu ni kitambo kidogo, wakati mwingine kaja nikapatana naye kwa Facebook, yeye hajui. Lakini juzi nikaanza kumuuliza, mtu wa Mungu, ninaweza nikakuona? Akaniambia unaweza kukuona. Kwa sababu nilikuwa namfuatilia. Sasa juzi nikaanza kuhisi ya kwamba lazima nifike hapa. Lazima nifike hapa. Nilikuwa nasikia kuna kitu. Lazima nifike hapa. Na nikijaribu kufika, nikijaribu kujipangilia, naona mipango haingiani. So leo nimemwambia mke wangu ghafla, nataka tuende Kilifi. Akaniambia uko na pesa? Nikamwambia sina pesa, lakini pikipiki yangu iko na mafuta yatufikisha Kaloleni. Japo ni mbali, lakini tufikishe Kaloleni. Akaniambia niko na mafuta ya pesa kidogo, tuende mpaka Kilifi. Hivyo tu nikamwambia, nikamuuliza watu mtumishi wa Mungu huko, maana mara nyingine nimuuliza huko, akaniambia hayuko. Akaniambia akija ataniambia. So nilikuwa najaribu tu yuko, aliponiambia yuko anamwambia twende. So tulivyokuwa tunakuja, nashukuru Mungu tumekuja vizuri kabisa. Na tangu nakumbuka kuna wakati nilikwambia nikutumie sadaka. Nikamtumania ilikuwa sadaka ya shilingi 200. From there nikaanza kusikia vitu vimeanza kufunguka tofauti kabisa.
Alituma offering ya shilingi 200.
Kuna 200 shillings.
200 tu. Aliniuliza pastor, naomba nikutumie sadaka.
Yes.
Nikamwambia promise it's okay.
Yes.
Akatuma 200. Ilikuwa ni Jumamosi.
Yes, on Saturday.
Na nakumbuka jioni.
Kabisa.
Milango ikafunguka.
Nikaanza kufunguka. Nimeanza kuona tofauti kabisa.
Umeanza kuona
Mpaka nasikia niko nyumbani, mtumishi wa Mungu.
nasikia uko nyumbani.
Nasikia niko nyumbani.
Sasa grace inafanya kazi, itakutangulia.
Amina.
Unaenda kuomba vile hujawahi omba, na Mungu atakutumia kuomba kuvunja anga ya Mariakani, na ministry itaanza. Hata hii Jumapili utaona magari mengine yatakuja. Sawa.
Amina.
Ni maneno tu nimeongea machache. Hayo tu.
Nimeongea ukweli, mtumishi wa Mungu. Amekuwa akiniambia natamani nifunguke kimaombi.
Yeye ndio amekuwa akisema.
Amekuwa akiniambia sana.
Sasa nilipokuwa hapa nikamwona nikasema nasikia nimwombee nguvu ya maombi kwa sababu Mungu anaenda kuachilia nguvu ya maombi. So kiu ya moyo wako Mungu imefika. Sawa. Kiu ya moyo wako. Kile Mungu alikuwa ametaka kimeshaachiliwa. Apokee. Saidia. Sema asante Yesu kunikumbuka.
Kwa
Asante kwa neema naenda kuiachilia ndani yangu.
Asante kwa neema naenda kuachilia ndani yangu roho ya maombi ya kufunga na kuomba na kuona ndoto na maono katika jina la Yesu.
Roho ya maombi, ya kufunga na kuomba na kuona ndoto na maono katika jina la Yesu. Jesus mighty name. I release the grace of prayer, fasting, grace of vision and dreams, interpretation of dreams. Receive that grace in the mighty name of Jesus. Mighty name. In the mighty name of Jesus, I anoint you with the grace of intercession, grace of fasting, grace of prayer, grace of interpretation of dreams. In the name of Jesus, take it, take it, receive it, receive it. May God release the grace of signs and wonders. Signs and wonders. Grace ya miujiza, favor. Naondoa pazia iliyokuwa imewafunika msionekane Mariakani. Kuanzia sasa mtaanza kuonekana. In the name of Jesus, I anoint you with the grace, the signs and wonders, favor, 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 grace in the name of Jesus.
Likakosehezi lihishekisifi likrahazaliti yakoseveja lahoza kiatoza veshekezoka keshehezi lito zeketa kira hazu shezava. Thank you, Jesus.
Hii grace itafunga kazi yako. Mambo tembee Brother, in the name of Jesus. Grace signs and miracles with an apostolic favor shall be upon you. Grace. Nani ako na 1,000 hapa nipatie? 1000. 1000. Nani ako na 1000 anipatie hapa? Kwani mnanigongea ndani wewe? Eh? Nipatie. Tuma kwa namba yangu. Njoo nikupatie namba. Pastor, simama. Andika 07. Namba yako ya simu ni M-Pesa. Ikufululiza ama haijafululizika? Andika 07 079. Bado unatafuta tafuta ama unaanza kukopa? Haya.
11, yes, 45 47 66.
Haya, mtumie sadaka ya 1000. Na jinsi umetuma hivi kwa huyu pasta, ile baraka atapokea na wewe ishuke kwako. Umetoa jina gani? Nimekufungulia utajiri. Geukia wewe. Mungu akushangaze wewe. Mama, mshamjua mimi. Yaani nimeamua tu kufunga safari nikuja kumsalimia tu kwa ibada. Kwako ni heshima. I salute you. Sawa? Eh? She's a teacher. Kwa shule anaanzisha.
Shule imekuwa tu na struggle sana, lakini nimegundua mambo very prophetic. Mahali anafanya mambo
It's a prophetic. Mwalimu. We. Mambo mjerejere wewe. Namwambia mara mambo macheza tu. Muona tu ni sawa sawa. Mapima kutoa kutoa kutoa.
Ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini mambo naongea mara ya
Mara ya kwanza kufika hapa wewe. Lakini yale mambo naongea
very correct, very true.
very correct, very true. Aniamini hata akisema correct mpaka aongeze true. Hallelujah. Pastor, unanitia moyo. Sawa. Mko na watoto wangapi? Watatu. Wow, Mungu awabariki. Kwa hivyo nyinyi mko apostolic family. Five group. Pastor Love. Pastor Love. Who is Pastor?
Salome.
Masi. Kwani Mtaita ni?
Mkamba.
Mkamba. Taile Yesu.
Amen.
Tunaendeleaje kutoka hapo? Wakamba mpo? Sasa mnaenda na kabila yenu sawa, kaeni. Pastor, wewe unatokea Taita, Bwana Kaso.
Amina.
Tuendelee kutoka hapo. Bwana Kaso, afu nyinyi mnasemaje? Kwa
Kopina.
Kokope, kokopinana, kokopinana no.
Kokopina. Kokopina.
Kokopinana no.
Kokopina.
Koko si ni nini ya uchawi.
Ile ya chai.
Eh.
Kwa hivyo lugha ya Kitaita pia ina koko. Koko pinani. No.
Uko sawa.
Uko sawa. Oh. So Jumapili ujumbe koko pinani. Semeni amina. Mungu awabariki Pastor. Mungu awapendelee. Na Mungu akinisaidia siku hiyo nitatembea tu huko. Tembea tu huko na sawa. Tembea tu hekalu. Sikurudii town.
Si mbali sana.
Si mbali sana.
Naangalia tumepata sehemu. Kuna vile nimegusia tu kidogo. Nikwambie sehemu haijawahi mwagiwa mafuta, haijawahi ombea.
Oh,
Hata ukitaka kuweka shule mpaka kujenga kanisa.
na natamani tuje tuiombe.
Kabisa. Kabisa mtume. Kabisa.
Tutaamini Mungu.
Kabisa.
Wacha tutaongea tu.
Kabisa.
Tutaongea. Tuje tuibariki. Mama, nenda uombe. Wacha kuchochea sasa, funga hata wiki ijayo wakati wa prayer. Na hiyo grace manifest. Sababu Mungu atakutumia.
Amen.
Utakuwa intercessor mkubwa sana.
Amen.
Pastor atakuwa na kazi nyingi. So Mungu atakupatia grace ya intercession.
Amen.
Kuomba. Na utaona mambo mingi yatakuwa yamefunguka. Sababu hiyo tu ndio mlikuwa mnahitaji.
Amen.
Anga ifunguke. Sasa anga imefunguka.
Amen.
Sasa hii endeni, mtaletea shuhuda yenyewe.
Amen.
Semeni ushuhuda zinakuja. Semeni amina. Karibu. God bless you. Bye. Hii ni baraka hii. Semeni amina.